Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan al-almarani al-aj'aran ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sayyidi walad Adnan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'an bisalam. Amma ba'd, as-sidqu ma'a Allah, ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika viwango vya juu kabisa vya utumwa na utiifu, na miongoni mwa maadili yaliyo bora kabisa na amali yenye heshima kubwa kabisa. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn al-Qayyim Allah amrehemu, hakuna heshima iliyo bora kabisa kwa mja isipokuwa ni utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii yeye na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa matakwa ya uaminifu ni kuzingatia ukweli sirran wa alani, katika siri na dhahir. Kuwa mkweli yani katika siri na dhahir. Waqad madaha Allahu ta'ala annabiyina alayhim salatu wassalam, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu mitume yake rehma na amani ziwe juu yao, bisidqi wassadiqiyya, kwa ukweli na uaminifu, kama alivyosema katika Suratul Maryam aya 41 kumsifu kwa ukweli wake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposema, wadhkur fil kitab Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Na pia mwanawe Ismail, yani mtoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu katika aya 54 Suratul Maryam aliposema, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Qala Waqil ibn Jarrah, amesema Waqil ibn Jarrah, hadhihi bidha'a la turfa'u fiha illa as-sadiq. Hii hakika hii ni bidhaa, amesema Waqil ibn Jarrah, hakika hii ni bidhaa anaipata yule aliyekuwa mkweli peke yake, au inamnyanyua yule aliyekuwa mkweli peke yake. Na sifa hii ya ukweli amesifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupewa utume wake kwa kupewa sifa na kuitwa as-sadiqul amin au as-sadiqul masduq. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tauba ametuambia tukae pamoja na walio wa kweli, pale aliposema katika Suratu Tauba aya ya 119, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala au mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na walio wa kweli. Na uaminifu ama ukweli katika saum inawakilisha kuzingatia masharti yake na adabu zake na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhan, katika kumwabudu, kusoma Qur'an kwa wingi, kuleta istighfar na kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Na pia ina maana kwamba kuleta istighfar katika Ramadhan ni katika ibada kubwa kabisa na rahisi kusamehewa. Pia katika mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tujikite kwa muda mkubwa kabisa katika jambo la ibadat. Haina maana kwamba kuacha mambo ya kidunia, ila tunatakiwa kila mmoja tumtendee haki, lakini tu kuweka muda kwa ajili ya kufanya ibadat na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huko kuwekeza kukubwa, yani kuinvest kukubwa kabisa. Qala Ma'ruf ibn Wakil rahimahullahu ta'ala, amesema Ma'ruf ibn Wakil Allah mrehemu, ma aktharu salihin, ni nani wema walio wengi, wa ma aqalla sadiqin, na wakweli ni wachache. Waqila, ikasemekana kwamba sahibu sidq ma Allah, mtu ambaye aliyokuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la tadhuruhu alfitan, haitamdhuru fitna yoyote wala mtihani wowote. Adhana Allahu wa iyyakum min alfitani ma dhahara minha wa ma batan, wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.